Mtazamaji wa Busokelo Online TV, leo tupo jimbo la Kyela tukiangazia mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo jumla ya watiania 41 wamejitokeza kuchukua na kurejesha fomu kwa mujibu wa katibu wa chama wilaya ndugu Lucas Nyanda. Katika makala hii tutawaangazia watiania hao, hasa tukijikita kwa wanaotajwa kuwa na ushindani mkubwa ambao ni pamoja na mbunge anayemaliza muda wake Dr. Harrison George Mwakyembe, lakini pia aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri Dr. Hunter Mwakifuna, pia mwenyekiti wa CCM wilaya ndugu Ali Mlagira Jumbe, pamoja na ndugu Gabriel Martin Kipija ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa halmashauri mwaka 2010 2015. Tuanze kwa kumwangazia ndugu Ali Mlagira Jumbe maarufu kama Kinanasi, ambaye huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela. Pia kitaaluma ni mhandisi ambaye ameonekana kuwa na ushindani mkubwa miongoni mwa watia nia waliomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu 2020, na anaingia katika mchakato huu kwa mara ya kwanza. Pili ni Dr. Hunter Albert Mwakifuna aliyekuwa diwani wa kata ya Ipinda na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela kwa mwaka 2015 2020. Kitaaluma ni daktari wa binadamu ambaye pia ana zahanati binafsi ndani ya kata anayoishi mjini Ipinda. Amekuwa ni miongoni mwa watiania wanaotajwa kuleta changamoto kubwa kuelekea kura za maoni Julai 20 siku ya Jumatatu. Huyu Dr. Hunter Albert Mwakifuna anaingia kwenye mchakato kwa mara ya kwanza. Mwingine ni ndugu Gabriel Martin Kipija ambaye kitaaluma ni mtu wa teknolojia ya habari na mawasiliano, lakini pia ni mkurugenzi mwanzilishi wa taasisi ya KEIFO, yani Kyela Education Improvement Foundation, ambayo inaendesha shule mbili ya msingi na sekondari wilayani Kyela pamoja na kituo cha redio. Ndugu Kipija pia amewahi kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Kyela kabla ya kustaafu diwani kata ya Kyela mjini mwaka 2015 na kuingia kwenye mchakato wa kura za maoni za ubunge kwa mara ya kwanza mwaka huo huo na kura hazikutosha, ambapo pia ameamua kuingia tena mwaka huu 2020. Aidha, tumwangazie mbunge aliyemaliza muda wake Dr. Harrison George Mwakyembe, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, ambaye kitaaluma ni mwanahabari lakini ni mwanasheria. Dr. Mwakyembe anaingia kwenye kinyang'anyiro hiki kwa awamu ya 4 sasa, ambapo kwa mara ya kwanza aliingia kwenye uwakilishi wa jimbo hili mwaka 2005. Dr. Mwakyembe ni miongoni mwa watiania ambao wanaotajwa kuwa na uwezekano mkubwa wa kuendelea kuipeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu mara baada ya mchakato wa kura za maoni siku ya Jumatatu ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 7 2020. Kabla ya kuhitimisha makala hii, tuwaangazie watiania wengine ambao wamesalia japo kwa majina. Miongoni mwao ni pamoja na Jim Loja Mwakyusa, Freddy Hansi Kipamila, George Michael Ledi, Goodluck Charles Mwalwiba, Godson Gordon Mwaibinga, Gwamaka Edward Kasaba, Hunter Albert Mwakifuna ambaye pia tumemwangazia, Jim Venance Mhanga, Jonas F. Mwise Mwangunga, Lusajo Davis Mwankusie, Paul Douglas Mwakajumba, Roda Adolf Mwamnyange, Sadiki Uswege Mwamundela, Tumaini Hari Mwasanjala, Veronica V Mwamnyange, lakini Vincent Fire Mwamakimbula, William Patson Mwandwani, CP Africa Tonono, Kagema Bush Maxon Mwamsako, Gabriel Martin Kipija ambaye pia tumemwangazia katika makala hii, Lugano Francis Mwakapala, Ramadhani Rufingo Mwakitaru, Sadi Abdul Mwangonda, Gideon Gideon Mwamafupa, Ahobokile El Mwakanyamale, Frederick Philip Mwakisambwe, Obadia Gideon Mwakibinga, David Anyerusie Mwangaba pamoja na Esther Joseph Mwaikasu, Tumwitikage Nsubiri Sanga, Lusekelo Nelson Mwandemange, Gwakisa John Mwandembwa, Godson Gordon Mwaibingira, Maige Mwakasege Mwaisimba, Agustino Edgar Mwakipesile, Asomwise A Bambengile pamoja na Bwikemo Bwagiro wa Mgunda, bila kumsahau Lupakiso Abdel Mwambinga na Raymond Mbaga Sulema. Hao ni watiania 41 ambao wameonyesha nia ya kuomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kyela kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2020. Busokelo Online TV inawatakia kila laheri watiania wote ambao wameingia katika mchakato huu.
Lakini ili uwe wa kwanza kupata taarifa na makala mbalimbali kuhusiana na mchakato wa uchaguzi katika majimbo, tafadhali subscribe na Busokelo Online TV. Mimi ni Gerard Mwamwaja kwa niaba ya Busokelo Online TV.